Mwamba anashtuka na kujikuta mazingira ambayo hayaelewi elewi hivi. Nimekujaje hapa?
Sean. Hey.
Huyu naye nani? Na kwa nini ananiita mimi Sean wakati jina langu ni Colter Stevens? Hapana, ngoja. Mbona sielewi? Mwamba akitazama vitambulisho vyake anaona ni vya mtu asiye yeye, wakati yeye anajijua kwa jina hadi sura. Akaona atazame kwenye kioo labda kujithibitisha ni yeye au kuna kitu. He, anakutana na sura nyingine ambayo siyo ya kwake. Jamani, nani huyu? Na amekuwaje ni mimi? Naota au ni nini hiki? Woo! Baraka za Bwana zikawe juu yako wewe ambaye umetuchagua sisi kuwa watu wa huduma wako namba moja when it comes to masuala ya mizigo, nondo, movies, na tayari umeshatufollow kabisa kupitia peji yetu ya Instagram kama Fahamu Movie na YouTube tayari pia umesha subscribe kama Fahamu Media. Mimi ni Rahul Panga Panga Junior na leo tuko na mzigo huu wa kuitwa Source Code, ingawa inahitaji utulivu kidogo ili tuweze kuelewana wazee wangu. Sawa, story bana inamhusu huyu mwamba wa kuitwa Colter Stevens ambaye alikuwa ni pilot wa jeshi la anga la nchi ya Marekani. Sasa huyu mwamba alipata matatizo akiwa kwenye moja ya mission alizokuwa anazifanya huko Afghanistan. Sasa akiwa hajitambui kabisa, kumbe mwili wake ulitumiwa kimajaribio na jeshi la Marekani la kupambana na masuala ya ugaidi bila yeye kujijua. Hapa sijui tumeelewana? Okay, iko hivi. Kuna programu mpya ilitengenezwa ambayo ingewezesha kutambua uhalifu au waliofanya huo uhalifu baada ya kufanyika tukio hilo la kihalifu. Yaani kama kuna wizi ama mauaji labda yalitokea mahali, alafu kukosekanika ushahidi cause watu wote waliuawa, hii program ingeweza kuwatambua wahalifu waliofanya hilo tukio kwa kuchukua ubongo wa mtu ambaye alikuwepo eneo la tukio na akawa ameuawa, alafu ubongo wake unapandikizwa kwa mtu mwingine, kisha hiyo program inampeleka huyo mtu mwingine kwenye eneo la tukio ambalo lilifanyika huo uhalifu au hayo mauaji. Halafu zinarudishwa dakika kadhaa nyuma kabla uhalifu haujafanyika ili akaangalie na kuwatambua wauaji waliokuja kufanya hilo tukio baadaye ni akina nani au hao magaidi ni akina nani. Nadhani hapa tumeelewana vizuri. Sasa asubuhi ya leo yalitokea mauaji kwenye treni hii baada ya magaidi kutega bomu lilolipuka na kuua maelfu ya abiria pale pale, na kukawa na tishio kwamba mtu huyu aliyefanya hili tukio ana mpango pia wa kwenda kulipua eneo lingine. Sasa jeshi la Marekani likataka kuitumia ile programu yao ili impeleke mtu wao hadi eneo la tukio dakika chache nyuma zirudishwe kabla mlipuko, ili waweze kujua ni nani alifanya hili tukio. Na ndo hapo sasa mwamba Colter Stevens akapandikizwa ubongo wa mmoja wa abiria ambaye alikuwepo kwenye tukio ambaye jina lake ni Sean Fuentes. Alafu ile program ikamrudisha mwamba nyuma hadi eneo la tukio dakika 8 kabla mlipuko ili kumtambua ni nani alihusika kulipua hii train, iwasaidie Marekani wamkamate kabla ya kufanya uhalifu eneo lingine. So ndo hivyo mwamba akawa hajielewielewi, akajikuta dakika 8 zote akizunguka zunguka tu bila kutafuta muhusika hadi bomu likalipuka tena. Akarudi kule kule kwenye program, ndo wazee ikabidi wamueleze, maana mwanzo walikuwa hawajamueleza. Wakamwambia nini cha kufanya, kisha mwamba akarudishwa tena upya kwenye treni dakika zile zile 8 kabla ya mlipuko. Sasa yeye anajijua kwamba ni Colter Stevens, ila abiria wote special huyu dada anamuona kama ni Sean. Na kumbuka huyu dada na Sean ni mtu na boyfriend wake. Sasa msako ni kumtafuta muhusika, na kila akichelewa bomu linalipuka tena, na mwamba anarudishwa kule kwenye program, na wao wanamrudisha tena kwenye treni mpaka mpate muhusika ni nani. Dadek. Sasa wakati msako huu unaendelea, mwamba akajikuta ana fall in love na huyu dada na anaacha mission ambayo ameagizwa ya kumtambua muuaji ili wamuwahi kabla kwenda kudhuru kwingine. Mwamba akataka amsave huyu dada kwenye hili tukio la mlipuko huu wa bomu, huku akijua kabisa kwamba hawezi kubadilisha kilichokwisha kutokea, kozi hili bomu lilikwisha lipuka na udada alikwisha fariki kitambo, ila yeye ameingia humu ndani huyu mwamba kisayansi tu, ila hawezi kubadilisha past ilivyokuwa. Lakini mwamba akafosi kushindana na muda na kutaka kubadili kifo ambacho tayari kishamkuta huyu dada kwa sababu tu mwamba amesha fall in love. Kumbuka hii ni nje ya mission ambayo ameagizwa mwamba. Yo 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 yo, hebu cheki mzigo mzee wangu.
Maana kama hauna, si tuko nao kwenye store zetu zote za Fahamu Movies, Ilala mtaa wa Arusha, Magomeni Mikumi au Manzese Tip Top, kwa sababu kuna kitu kikubwa sana kinaenda kutokea humu ndani: mapenzi, kazi na mission. Halafu sasa pia kuna siri nzito pia ambayo mwamba alikuwa haijui, anakwenda kuijua baadaye. Na je, ataweza kuibadilisha past ambayo ilikwisha tokea yeye kwenda kuibadili kwenye future? Hilo ndo swali ambalo ukitazama huu mzigo majibu yote unakwenda kuyafahamu, mzee wangu. By the way, hii ni aina fulani ya mizigo ambayo inahitaji utulivu sana kuweza kuelewa, kwa sababu iko mixed sci-fi na thriller, yani science fiction na thriller, lakini once ukishauelewa hutotaka uache kuwa karibu na TV yako. By the way, always huwa ni burudani kumtazama mwamba Jake Gyllenhaal. Humu ndani amefanya kazi kubwa sana kiukweli, though kuna time unahisi kama vile anasoma script, lakini ndo kile kitu ambacho ilitakiwa akifanye na pia kikawa kimevutia sana. Again, kama huu mzigo hauna, tunao kwenye store zetu zote za Fahamu Movies, Ilala mtaa wa Arusha, Magomeni Mikumi au Manzese Tip Top. Mimi naitwa Rahul Panga Panga Junior, na mapicha picha yanachanganywa kiutaalam kabisa na the one and only Misa Pro.